Janet, tafadhali naomba unisikilize kwa makini. Janet, nisikilize kwa makini. Mzazi wako asiwahi toa machozi kwa sababu yako. Usiwahi kubali mama yako ama baba yako anatoa machozi kwa sababu yako.
Continue.
Mzazi kulia akilia, jua amekumaliza.
Chai. Chai.
Janet, usikubali kuharibu kizazi chako. Heshimu baba yako, heshimu mama yako.
Simbo, Simbo, Simbo.
Mzazi akilia machozi yako na uwezo wa kuharibu kizazi yako yote.
You get it?
Na kuomba leo tafadhali, rudi nyumbani, enda ambia mama, tafadhali nilikosea, ile mambo nilifanya nilikosa. Mama yako si mjinga, atakusamea. Nani huyo tena ananipigia simu? Sijui kama unanisikiza kwa makini Janet. No, ni Sandlak. Sandlak ndiye anapiga simu. Leo Sandlak amefikiria nini kunipigia simu? Na acha inipigie. Wacha nisikie kitu anasema. Hello.
Hello.
Sandlak.
Peter.
Sema nasikusikia leo umekumbuka kunipigia simu.
Sio ipo. Ni vile nimeona nikusalimie.
Ni siku mingi bwana hujanipigia simu.
Ni kweli. Ndikuwa nasema. Unajua hata saa hii kwanza hata siko nyumbani, niko kwa hospitali.
Ati uko kwa hospitali?
Eh.
Hospitali unafanya nini?
Chai.
Najua tulikuwa tunasomba mawe. Sasa bahati mbaya mawe ikanigonga kwa mgongo.
What?
Sasa nkaletwa huku hospitali, wanasema spinal cord ndio iko na shida.
Ati sipana koti.
Hii spinal cord hii ya mgongo ni kama ipata interlap.
Allah.
Sasa wanasema wanataka pesa. Sasa hii nimelala, hii ni siku ya tatu. Wanataka 12,000.
Ati wanataka 12,000.
Sasa hapa ni kama ninataka mchango.
Photo.
Oh, sawa basi wewe endelea kutafuta mchango. Maana nimeona leo ndio umenipigia kwa sababu umepata sita.
Yesu.
Hizo siku zingine wakati hauna sita huwa haunitafuti.
God have mercy upon us.
Sio ipo. Ukiweza pata, kama unaweza pata hata kitu kidogo unaweza ukaniuzia. Kwa sababu hapa nimeshindwa kabisa.
Oh, sawa basi tutaona.
Eh?
Unaona sasa mtu kama huyu ananipigia wakati yako na sita. Wakati yako na furaha hawezi nipigia simu.
You get it?
Wakati yako na sita ndio anatafuta mimi.